Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Asante sana dada yangu Timzo Karugira. Asante pia ndugu zangu waandishi wa habari kutoka vyombo tofauti tofauti vya habari ambao mmehudhuria mkutano huu mchana huu. Nikiangalia idadi hapa mnafika zaidi ya 50 hapa. Vio mic ambazo ziko hapa. Hii ni ishara kwamba Young Africans ni klabu inayoishi vizuri na waandishi wa habari, na ndiyo maana kila tunapoalia kwenye jambo letu mnahudhuria kwa kiwango kikubwa. Pia tuwakaribishe wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao pia wanafuatilia mkutano huu mubashara kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari vinavyoruka mubashara wakati huu. Tumwaita hapa, tuna mambo makubwa matatu ya kuwaeleza. Jambo la kwanza linahusu mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam utakaochezwa siku ya Ijumaa dhidi ya Tanzania Prison. Sisi Young Africans ndio mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam. Kwa taito hiyo tu ya kuwa bingwa mtetezi, maana yake dhamira ambayo tuko nayo msimu huu ni kuhakikisha pia tunatetea taji letu la kombe la shirikisho la Azam. Ni taji muhimu, ni taji ambalo mwisho wa msimu linahitimisha yale mataji matatu ambayo tunayatoa kwa msimu. Tayari ngao tumeshaileta kabatini, ligi kuu alhamdulillah tunaongoza na gap inazidi kuongezeka. Sasa imefika 8 inshallah. Bao kisha mwezi wa tatu kienda wa 4 itakuwa pointi zaidi ya 12. Lakini pia taji la tatu ni ili kombe la shirikisho la Azam ambao tuna mchezo na Tanzania Prison. Kwa tuwaambie mashabiki wetu na wanachama wetu na Watanzania wote ambao wanaifuatilia Young Africans, mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Na sababu za mchezo huu kuchezwa kule nafikiri zimeshaainishwa kwa wingi. Uwanja wetu wa taifa wa Benjamin Mkapa ambao kanuni ndio uwanja wetu wa nyumbani Young Africans umesimamishwa kwa muda kidogo kwa ajili ya kupisha ukarabati pale ndani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Young Africans mchezo huu wa kombe la shirikisho na mechi za ligi zinazofuata tutautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wetu wa Young Africans ambao wao kule Mbagala, tuanzie Mtongani hapa, Mtongani, Kizuiani huku za Kiemu, Charambe mpaka tunaifika Chamazi kule. Muda wa kupata burudani special umefika sasa. Unajua kule Mbande kuna timu, lakini burudani ndio inapelekwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa muda mrefu wameshuhudia mambo ambayo hayaeleweki kimpira. Burudani inakwenda rasmi sasa hivi. Kwa hiyo tuwaambie wanachama na mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya Ijumaa kushuhudia mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison, na utakuwa uwanja wetu wa nyumbani pia kwenye mechi za ligi zinazofuata.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.